Hi, Athumani!
Mimi hata siamini ninachokiona. Athumani amepona mara hii, amerudi tena duniani.
Au ametoa rushwa kwa mizimu huyu bwana? Inawezekanaje wamwache hai?
Pumbavu zenu, mimi ndiye Athumani, mchawi foleti, nimemfata Latifa.
Si kweli, huyu bwana atakuwa na undugu na mizimu. Kwa upwiru wa njaa waliokuwa nao, kukosa kafara mwezi mzima, sikufikiri kama wangemwachia huyu mtu arudi. Uwi, sherehe imegeuka kuwa kilio. Athumani umefufuka.
Mimi mwenyewe hadi nachanganikiwa. Latifa, hawa ndugu zako mie hata siwaelewi. Nimekufata wewe Latifa, una deni langu la mizagamuo. Twende nikatoe upwiru, twende nikakuzagamue Latifa. We Athumani, muache huyo binti, haendi popote. Nikimwacha hapa Latifa mniite mbwa. Pumbavu zenu. Uwi, jamani, tunakwenda wapi sisi?
Acha kupiga mayowe Malikia. Hii vita imeanza upya, itabidi tuweke mikakati mingine. Sasa mimi kitu kinachoniumiza, Athumani Makofi amerudi tena. Yaani hapa ndio kwanza mashavu yangu yalikuwa yanaanza kupoa. Makofi yamerudi tena jamani. Kitundu mie nakwenda wapi mie?
Kitundu, mme wangu, jikaze, acha kulia.
Kitundu, kilio sio suluhisho. Mi mwenyewe nikikumbuka makofi yaliyonipiga yule bwana, ilibaki kidogo tu anipasue ili fuvu. Hapa cha msingi tufikiri tunafanya nini tena ili tumdhibiti huyu mtu, la sivyo atatuumiza kwa kweli. Na safari hii tulimuuza kwa mizimu, lazima atakuwa na hasira na sisi.
Tena mkuu, nafikiri huko kuzimu atakuwa ameacha hali mbaya huyu mtu. Itabidi mmoja kati yetu aende akaangalie ni kitu gani kilichojili na kwa nini mizimu wamemwachia arudi tena huku duniani.
Kweli kabisa, swadakta. Tena hiyo kazi itabidi niifanye mimi mwenyewe. Ngoja niende nikaangalie ni kitu gani kimejili huko kuzimu.
Latifa, maeneo haya haya tofauti ilikuwa mchana tu. Uliniahidi mwenyewe kwamba utanipa mizagamuo niifanye kazi yako. Kazi yako nimeifanya. Leo nataka unilipe deni langu Latifa. Hebu niache kwanza Sumani, nahitaji kujua wewe ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mtu wa mizagamuo.
Hujanielewa Asumani, mimi sizungumzii mambo ya kuzagamua hapa. Namaanisha kwamba wewe ni mtu wa aina gani ambaye unasumbua wachawi pamoja na mizimu.
Mimi naitwa Athumani Makofi, mchawi malaya. Sina utambulisho mwingine zaidi ya huo. Latifa, unanichelewesha. Mie nataka nitoe upwiru.
Athumani, mimi sitaki. We binadamu wewe, nimekufuata tena katika siku ambazo umetutia hasira, ndio leo. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mzimu, sio binadamu mwenzako.
Mzimu kishingo, leo nipo bize na Latifa, wacha kuniharibia ratiba. Latifa, nataka unitoe upwiru Latifa.
We binti, naomba uondoke hapa mara moja. Niachie mimi huyu mtu nimalizane naye.
Chonde chonde Latifa, usiondoke hapa hadi tumalizane. Nataka unitoe ugwadu Latifa. Halala, we mzimu waniharibia mizagamuo. Sasa utalipa weye hii pumbavu zako.
Allah! Allah!
Mchawi, ni kama unavyojionea mwenyewe. Yule bwana kanilamba makofi, haitoshi akanigandisha mimi hapa. Yaani hapa mimi siwezi kupiga hata hatua moja. Sasa mimi nakutuma kazi moja tu mchawi wangu. Hakikisheni yule mtu anakamatwa na analetwa hapa kuzimu akiwa amelegea, ili nimle nyama kirahisi. Sawa mhenga, mimi nitaifanya hiyo kazi japo ni ngumu sana. Mimi najua ni ngumu, lakini shirikianeni wachawi wote huko duniani. Hakikisheni mnamkamata yule bwana. Sawa mkuu, nitaenda kufanya hivyo. Mzimu kishingo upande, waniharibia ratiba zangu. Hujui kwamba yule Latifa mie namdai mizagamuo. Sasa ile mizagamuo utailipa weye. Lazima unitoe upwiru mzimu.
Usiniongezee machungu. Unajua ni jinsi gani umetuchafua we binadamu.
Mzimu kishingo upande, siku zote nilikuwa nakutafutia kona, sijawahi kukutia kofi wewe. Sasa leo utanisamehe, kula chuma hiyo.
Uwi, we Asumani, wewe ni nani?